Familia ya Paul Omondi Omollo na mkewe Elizabeth Atieno imegubikwa simanzi wakijaribu kukabiliana na matukio ya Jumatano, Septemba tarehe 7 mwaka 2022, wakati mwili wa binti wao Jane Velma Akinyi ulipopatikana umeuawa katika kijiji cha Udonga, kilomita 5 na kijiji chao cha Kirindo, kaunti ya Siaya.
Mtoto wangu alitoka hapa kitu saa 1:15 kwenda shuleni na hukufika shuleni. Ali hijacked kabla hajafika shuleni. Hiyo mtoto ni ya mwaka 5.
Alitoka hapa kwenda shule saa 1:15. Kufika saa 7 hakurudi. Anarudingi saa 7:15. Sasa kwa hivyo niliwauliza watoto wenzake. Waliniambia Jane hakuenda shule. Inanibidi nimpige babake. Kumpigia babake, nimemwambia hebu uliza mwalimu kama Velma alifika shule.
Kulingana na wazazi hao, msichana huyo anayesoma katika shule ya chekechea ya Kirindo aliondoka kuelekea shuleni mwendo wa saa 1:15 asubuhi, lakini akakosa kurejea kwa chakula cha mchana.
Kumuuliza mwalimu, mwalimu alisema leo Velma hakukuja na alitoka kwenda shule. Hapo ndipo nilitoka kuangalia tu mtoto na kuwalizaliza watu. Sasa sikupata, nikarudi shule kuripoti kwa mwalimu mkuu. Kufika kitu saa 9, babake akaniambia hebu chukua pikipiki ukuje huku Dondi. Ukifika Dondi, pikipiki yenye umepata umpatie simu niongee na yeye. Nimempea simu mtu wa pikipiki. Akamwambia ati kuja huku Udonga. Eliza mtoto amepatikana. Sikukuwa nimejua ati mtoto amekufa. Nilikuwa nimejua mtoto ako hai.
Elizabeth alimwarifu mara moja babake Jane Velma na kumpigia simu mwalimu ambaye alimwarifu kwamba msichana huyo hakufika shuleni kama kawaida yake.
Sasa kufika huko nikapata kama mapolisi wako, babake pia ako na mtoto mwenyewe amekufa. Amekufa nikaa alibakwa na akanyongwa shingo.
It is an actually sympathetic situation. You've seen the lady carrying a minor who is also bedridden, and it is upon the mother to ensure that these children go to school. I fail to understand what this person actually did think of. He took an advantage over the situation this young family is undergoing.
Shangazi yake Omondi, Wilkista Olule, licha ya ukweli kubainika kwamba mtu aliyefanya uhalifu huo bado alikuwa huru, inahofisha kwamba watoto zaidi wanaweza kuwa hatarini.
Kama taweza nisaidia nipate haki ya mtoto wangu, taweza nisaidia sana, kwa sababu sijapata kitu chochote kuanzia hiyo siku mpaka leo. Sasa naomba sana nipate haki ya mtoto wangu.
Sasa mimi maombi yangu kwa serikali, serikali saidie tu nipate mwenye wameua mtoto wangu tafadhali. Hiyo ndio maombi yangu, naomba tena sana. Mtoto wangu bado alikuwa mchanga, alikuwa wa miaka 5 tu, hakukuwa mkubwa. Sasa ni maombi tu, tafadhali serikali nisaidie. Nipate tu wenye walimuua. Hiyo ndio maombi yangu kwa serikali.
It is an actually sympathetic situation. You've seen the lady carrying a minor who is also bedridden, and it is upon the mother to ensure that these children go to school. I fail to understand what this person actually did think of. He took an advantage over the situation this young family is undergoing. I don't understand. I'm in a state of confusion. I'm really asking the county government of Siaya, being led by Honorable James Aggrey Orengo, to ensure that gender-based violence is actually an activity in Siaya as a county. This is not the first time we are learning of this.
Mwili wa mtoto huyo wa miaka 5 umelazwa katika chumba cha hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Siaya, huku familia ikipanga kuweka mabaki yake mahali pema Firdausi. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.